Karibu sana mwanamichezo, karibu sana stesheni, karibu sana Dar es Salaam, na hapa ndipo kwenye kijiwe kikubwa cha michezo na kambi ya Bongo Headlines imekuja kuwekwa hapa. Mimi naitwa Dickson George, mbele yetu yupo mchungaji wa Yanga kwa ajili ya kujadili yale ambayo yamejiri katika michezo na yale ambayo tunatarajia yajiri. Mchungaji, shikamoo.
Marahaba, habari yako bwana?
Mimi nipo vizuri, upo vizuri?
Niko vizuri, Mungu anasaidia, tunashukuru sana.
Mchungaji, mambo yameanza kuwa hadharani hivi sasa. Prince Mpumelelo Dube tayari ameshaonyesha uelekeo wake, anarudi nyumbani kwao huko Zimbabwe mara baada ya kusaini kwenye moja ya kilabu cha huko kwao. Mambo yamekuwa hadharani kwa upande wa Young Africans licha ya kusema bado haina taarifa zozote kuhusu mchezaji wake yoyote yule. Kwa upande wako mchungaji, ulituambia Young Africans wachezaji wake kadhaa inaonekana wamechoka kwa maana wametumika muda mrefu, hivyo Young Africans inapaswa kufanya usajili kwa jicho pevu kweli kweli. Mchungaji, kwa upande wako Young Africans hivi sasa unaitazamia wapi? Dube Prince Mpumelelo tayari ameshaagana na Young Africans.
Ni kweli nimeona Dube amesaini kwenye timu ya kwao Hardrock Sports Club, na ndio maisha ya wachezaji. Mkataba umeisha, akasema yeye hataongeza tena mkataba na Yanga, tukaheshimu maamuzi yake, kwa sababu mtu anacheza kutokana na moyo wake unavyomtuma. Mnaweza mkamlazimisha sana asitoe alichonacho kutokana na moyo wake hauko hapo. Yanga ni kubwa, Yanga wameshaondoka wachezaji wengi wazuri, wachezaji wengi wakubwa. Kwa hiyo kuondoka kwa Dube ni mwendelezo tu wa hizi klabu kubwa, kwamba unasajili mtu anatumika, baadaye anaondoka, anakuja mwingine. Kwa hiyo hii sasa inatupa picha kwamba sisi washabiki tuipende sana klabu yetu. Hawa wanaokuja kufanya kazi tuwathamini na kuwaheshimu tu, lakini mapenzi makubwa sana yabaki kwenye klabu ambao wameikuta. Wao wataondoka, watakuja wengine, wameshatumika wengi, wameshaleta faida nyingi kwenye Yanga. Yanga imechukua makombe ya Tanzania mara 32. Mchango wa Dube ni kombe moja tu, ni kombe mawili, la mwaka jana na mwaka huu. Ina maana 30 yote yalichukuliwa na watu ambao hata yeye hakuwepo na hata majina wengine hawajui. Kwa hiyo sisi wanachama tuwape nafasi viongozi wetu, wala tusisikitike kuondoka Dube. Kuondoka kwa Dube ni kuja kwa mchezaji mwingine anaweza kuwa hatari kuliko hata Dube. Kwa hiyo hata wanaosherehekea kwamba Dube kaondoka, Dube kaondoka, wasisherehekee sana, kwa sababu hawajui atakaye kuja badala ya Dube atakuwa na uwezo gani. Anaweza akawa na uwezo kuliko Dube, maumivu yakaendelea kuwapata. Kwa hiyo wao tu washukuru kwamba Dube kaondoka, lakini wasishukuru kupitiliza. Sisi kama wanayanga tunamtakia heri huko anakoenda, akaendeleza kipaji chake. Dube kaondoka vibaya, hakuondoka vibaya na sisi, ameondoka vizuri. Ndio maana hata kwenye waraka wake wa kuaga kasema maneno mazuri sana ya tumaini, kasema maneno mazuri sana ya kutuomba wananchi, na anasema Yanga itakaa daima moyoni mwake. Na sisi Yanga, hakuna mchezaji anayetoka Yanga akawa na bifu na sisi. Angalia wakina Hamisi Tambwe, wakina Aziz Ki anaenda anarudi, wakina Mukoko Tonombe. Kila mchezaji anayepita Yanga anaguswa na ule upendo wa wanayanga, kwa sababu sisi ni wananchi na mwananchi anamsaidia mtu yeyote. Hakuna mtu ambaye hajiwezi akasaidiwa na wanyama. Unyama mwingi haujawahi kumsaidia mtu, anasaidiwa na moyo wa wananchi. Wananchi ndo unaopata shida na wakimbilia wananchi, wanatatua tatizo lako, na sisi ndo wananchi wenyewe. Kwa hiyo tunawaambia wachezaji wetu ambao watakuwepo na watakao kuja na watakaosajiliwa watakutana na ukarimu wa wananchi, watapambania nembo ya klabu. Ndio maana watu wengi wanasema wachezaji wa Yanga bwana wanakuwa kama wamekunywa maji ya bendera. Sasa unapata fadhila zote kwa mwenye timu, bado utakuwa na kutokujituma. Kwa hiyo mimi na tumuombee tu wana Yanga Dube huko alikoenda, ili aendeleze kipaji chake na tuendelee kuwa mahusiano mazuri na yeye. Tunaweza tukahitaji mchezaji Zimbabwe tukamtumia Dube, akatumia moyo huo huo anaopenda Yanga kumshawishi aje. Kwa hiyo ndo kama tulivyompata Bwana Okero kutumia ushawishi wa Aucho. Kwa hiyo unapokaa vizuri na mtu anapoondoka, mwagiane, mtakiane heri tu, ili huko anakwenda yeye afanikiwe na wewe huku ufanikiwe. Kwa hiyo la kwangu mimi ndo hilo.
Mchungaji, Young Africans hivi sasa wameshamaliza msimu kwa maana ya michezo yote ya ushindani waishamalizana nayo. Hivi sasa ni taarifa tu za namna gani ambavyo watasherehekea siku ya paredi ambayo ni kesho.
Na ni kwa namna gani wataingia kwenye pre-season na usajili. Kwa upande wako Young Africans unavyoitizama, ni maeneo gani hasa ifanyie marekebisho, ama ni maeneo gani ambayo ukitazama kwa jicho lako unasema Young Africans hapa inahitaji iongeze watu ili kujiimarisha zaidi na msimu ujao?
Ni kweli tuna mambo kama manne hivi. Tuna paredi, tuna uchaguzi, tuna uwanja na tuna usajili. Kwa hiyo hayo manne yote yanahitaji viongozi makini, yanahitaji ushirikiano wa nguvu. La kwanza tunaanza na paredi. Paredi tunaenda kuisimamisha Dar es Salaam, ni siku ya Jumamosi, wananchi hawana jambo dogo, na tawi langu la Chamazi shule tutatoa gari. Kwa hiyo wanachamazi, wana Yanga ambao wako Chamazi watasogea pale pale tawini ili gari iweze kupatikana, twende tukasherehekee Yanga yetu. Hiyo ni moja katika vitu vinne. Cha pili ni uchaguzi. Tunaenda kwenye uchaguzi, tunaenda kusimika viongozi imara. Viongozi hao hao ambao wamekaa madarakani mara nne, wameruhusu makombe mawili tu kuondoka. Ili la juzi tulilolikosa, anaenda kucheza fainali hawa na wengine, na kuna ngao ya hisani ile walitunyang'anyaga Tanga. Kwa hiyo ni na hili la muungano, haya ya pembeni pembeni haya haina hata haja kuyasema, lakini anatuuma tukiyakosa kama timu, lakini tunaangalia yale makombe basic, yale muhimu. Kwa hiyo tunarudisha uongozi ule ule ili uendelee kuwanyosha hawa, na vijana wanakuja na kasi mpya na nguvu, na sisi wanachama hatuna haja hata ya kufanya uchaguzi, tunaenda kunyanyua mkono tu, endeleeni basi. Vijana, una shida gani? Unawatoa wale ulete nani? Kama mtu anakufanyia kitu kizuri, kuna sababu gani ya kumjazia maswali? Sisi vijana wameturidhisha, wamekaa mioyoni mwetu kama wao ilivyowakaa Yanga mioyoni mwao. Maana wale vijana Yanga iko moyoni mwao, iko mioyoni mwao. Mimi namjua Arafat toka akiwa sijui ana umri wa miaka 16 si 18. Kalikuwa ni kaadimini kama grupu yote ya Yanga ile Yanga ya bakuli. Kila wiki alikuwa anaenda kupeleka hela kwa wachezaji, hujui hata anazitoa wapi. Kwani kipindi kile alikuwa na uwezo? Alikuwa hana uwezo, lakini ule moyo wa kujitoa na Yanga. Kuna mtu anaitwa Yaga Makanga. Yaga Makanga ni mtu wa Mwanza. Ametusaidia kwenye bakuli, yule mzee anatoa hela yake, gari Yanga inapanda ndege. Kuna mtu anaitwa mzee Gumbo. Huyu Rogers Gumbo. Halali yule kwa sababu ya Yanga, yule mwenyekiti wa mashindano yule halali. Umtoe Gumbo, umlete mtu gani tena? Wakati Gumbo mwenyewe huyo halali kwa sababu ya Yanga, kwani hana mke? Hana kazi zingine? Lakini yule yani Yanga ilipo na yeye yupo, iwe saa 2, iwe saa 1, iwe saa 3, anapanga mikakati ya kuwaua Simba. Sasa umtoe huyu mlete nani ambaye ana uchungu kama ule? Mimi sipigi kampeni, lakini naelezea viongozi wetu walivyo. Mimi si mwenyekiti wa tawi, naingia kwenye mikutano. Kwa hiyo tusifanye makosa wana Yanga tukataka tujaribu, tukamtoa mtu ambaye ameshatoka kwenye kujaribu. Tuweke watu ambao wakaendeleze kazi, sio tulete watu wakuja kujaribu kazi. Kwa hiyo mimi nafikiria katika swala la uchaguzi hapo tumetoka. Swala la tatu ambalo ndo uwanja. Watu wanasema oh, ni zile ni drama, hizo sisi ni nini? Mimi nakwambia ule uwanja utajengwa na wanayanga wote, natoa tamko hili, sisi ni viongozi tunaingia kwenye vikao, waondoe wasiwasi, uwanja unajengwa, utakuwepo na kila mwanayanga atafurahia. Hilo la tatu. Tunakuja hili sasa ambalo ndo kiini cha timu, usajili. Jamani, mechi za mwisho wanayanga si wote mlikuwa mnaangalia kwenye runinga? Nani alikosekana? Mtoa hela alikuwepo, mdhamini wa majengo na Yanga yenyewe alikuwepo, kwa maana ya mjumbe wa wadhamini. Makamu wa rais alikuwepo, rais mwenyewe alikuwepo, wajumbe wote walikuwepo, na mpaka wengine ambao ni sijui nani CEO wote walikuwepo. Sasa wale wote wanajadiliana kuhusu timu inavyocheza, huo usajili wenyewe utakuwaje? Maana wahitaji kuambiwa bana namba 9 hatuna, achezi vizuri, kwani inakuwaje? Wataki tena kuuliza hivyo, anaona mwenyewe anakosa magoli, anaona kweli huyu hamna. Kwa hiyo ataenda kuletwa mtu ambaye sio wa kubahatisha. Na wametukosa kwa sababu walikuwa wanasema Yanga mbovu. Sasa tunaenda kuleta sio mbovu, sasa tunaenda kuleta nzima, Yanga nzima. Kama hii mbovu wameishindwa, hiyo Yanga nzima sasa hawataisogelea. Mimi nashangaa bado wanasema au wameshafuta tena kauli ya Yanga mbovu.
Maneno sio mengi hivi sasa kwa maana ya msimu umetamatika.
Nani bingwa?
Young Africans.
Hao wabovu.
Hao wabovu.
Sasa kama mbovu anawashinda wazuri au wabovu au wazuri wakoje? Anyway, nafikiri tui la nazi limeshaonekana lipi original na lipi sio tui la nazi. Kwa hiyo mimi nafikiri wana Yanga tuendelee kuisupport timu yetu, tuamini viongozi wetu, wana mambo makubwa manne kama nilivyoyataja, lakini kwa weledi wao mimi nafikiri yote yataenda sawa, na niwaahidi wana Yanga tunaenda kutengeneza Yanga ambayo itakuwa ni imara sana, kwa sababu tena kucheza tumeshika mikono kichwani, tunaishia msimu huu. Mimi nawaambia wana Yanga tena hatunavuka bara hili la Afrika, tunaenda nje. Kuna vyuma viwili kutoka Venezuela tayari mambo yameshakamilika, lakini sasa tusiwarushe watu roho, watakimbia tena. Leta swali jingine mdogo.
Nikushukuru sana mchungaji, muda wetu unatuvuta shati.
Nashukuru, lakini kama una swali nakupa upendeleo mdogo wangu. Mara nyingi huwa tunakutana mara chache. Kama una swali ambalo labda ungependa kuniuliza kwa leo, basi niulize, tunakupa upendeleo huo. Nitakula muda wangu kidogo kwa heshima yako.
Mchungaji, hatukuizoea Young Africans ambayo taarifa zake za usajili zinafanywa kwa kificho. Kwa hivi sasa kuwa zinafanya taarifa zake kwa kificho bila kuweka wazi, inakuwa inaleta mtazamo gani hasa kwenu wanachama na kwa jamii ya soka nzima?
Taasisi isiyokuwa na siri sio taasisi. Taasisi lazima iwe na miko. Kila mfanyakazi ajue mipaka yake. Wewe sio mwenyekiti wa usajili, utatoaje taarifa za fulani tumemsajili? Nani kakwambia? Kwa hiyo taasisi yoyote ile inakuwa na miiko. Ndio maana unaweza ukafukuzwa kazi kwa kukiuka miiko tu. Haujaiba, haujafanyaje, umekiuka miiko tu ya kampuni, umekiuka miiko ya taasisi. Na taasisi hii kuwa na usiri ndio inatufanyisha sisi tuchukue makombe mara tano, ndio inatufanyisha sisi tumfunge Simba mara tano. Zamani tulikuwa tukienda Bagamoyo, hatujatoka Bagamoyo tayari huko habari watu wameshazipata. Kwa hiyo kwenye uwazi wa kila kitu huwezi kufanikiwa. Na hata tajiri ana usiri na pesa zake, hawezi akakwambia pesa zake alizipataje, pamoja na kuwa unajua na pesa, lakini hawezi kukueleza hizi pesa alizipataje. Kwa hiyo usiri wowote ndo unaoendeleza taasisi, usiri wowote ndo unaomheshimisha mtu, usiri wowote ndo unaojenga kitu. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana viongozi wangu kwa kuweza kubana hiyo mianya ya kutokutoa siri, mianya hiyo ya kutokuweka mambo yao hadharani, na hiyo ndo siri kubwa ya taasisi. Yeah.
Kampeni ya Ally Kamwe ni mwakani tena. Hii inaleta taswira gani mchungaji?
Taswira ya Ally Kamwe ndo nakwambia, kwa sababu yeye ndo yuko karibu zaidi kuliko sisi. Yeye ndo anajua mipango yote ya viongozi. Yeye ndo anayetumwa nenda ukaambiwa hivi, ukawaambia hivi. Yeye ndo anaambiwa hili usiliseme, utalisema likikamilika. Kwa hiyo yeye anajua mengi. Kwa hiyo akisema Ally Kamwe mwakani tena, anajua usajili utakao kuja ni wa namna gani. Kwa hiyo mimi nasema sisi mwakani tena, tunasubiri mwakani tena, tuione hiyo mwakani ya Bwana Kamwe, kwa sababu tupo, hamna tatizo. Tutaona mwakani mambo yatakayokuja, na Yanga hawajawahi kuferi. Yanga wapo kwa ajili ya kuiendeleza Yanga, na wana Yanga walio wengi, bahati tulioipata ni Yanga kweli kweli, hakuna Yanga wa kuchovya pale. Kwa hiyo kila mtu ana uchungu na Yanga yake, si wanachama. Angalia kwenye magrupu tunavyoiendea Yanga, tunahamasishana. Wewe ndani ya siku moja kupata gari karibu 75 kwenda hapo, kuna timu gani inaweza kufanya hivyo? Kuna timu imewahi kuwa na kwenda na mabasi 2000 Rwanda, kuna timu gani imewahi kufanya? Watu walienda Zanzibar pale, wapi Zambia pale, walienda na gari tatu tu. Tena Costa zingine zimebeba nyanya, hujui kama ni ya klabu au ya nini. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo bana, ndio hii ndio Young Africans. Tunaipenda timu yetu, hatusukumi kwenye jambo letu, na hiyo ndio Yanga. Unakumbuka ile finali ya Tanga kule? Mabasi yalikuwa mangapi?
Basi alikuwa
Na yote yameandikwa hatuchezi. Walicheza. Hao ndio Yanga bwana, wakisimamia lao lazima litakuwa, na kama amesema mwakani tena. Na mimi huyu bwana kwanza msimuoji. Huyu wa Yanga bingwa mwacheni kwanza. Maana akisema Yanga bingwa hao hawatasajili. Wataogopa tena. Kwa hiyo mtamhoji zikibaki mechi hizi.
mbili.
Lakini mkimhoji sasa hivi Yanga atachukua kweli tena.
Lakini mbona kama mnaharibu sherehe ya watu siku ya kesho? Fainali, wekundu wa Msimbazi wanatazama kama ndio kombe pekee la kufutia machozi ya msimu.
Hatuharibu, wanaoharibu sherehe yao ni Azam.
Sasa sisi tunaenda kusherehekea siku yetu, na sisi ndo tumeanza kuchukua kombe kabla yao. Kama wanaona wataharibiwa siku yao, wasogeze mbele. Sisi tumechukua kombe kwenye taratibu zetu tulikuwa tukichukua kombe tunaenda kufanya sherehe Jumamosi. Kumbe nao wamepanga Jumamosi. Basi waache waje tusherehekee wote, wakimaliza wataenda kucheza. Kama wanaona tumewaharibia wasogeze mbele. Lakini sisi yetu ni kombe kubwa, wadhamini wakubwa NBC. Basi tuje tusherehekee wote ndo wataenda kucheza. Lakini kusema tumewaingilia si kweli. Jumamosi sio yao, Jumamosi ile ni ya Wasabato.
Jumamosi ya Wasabato.
Nashukuru sana mdogo wangu, tunaongea mambo ya mpira. Basi mimi nafikiri wana Yanga tujivunie sana kuwa na viongozi hao vijana wanaoipenda Yanga, wanaoipeleka Yanga mbele. Mimi nafikiri tulichofanikiwa ni kuwa na viongozi wanaoipenda Yanga sana.
Nashukuru sana mchungaji.
Asante sana bwana.